Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Askofu Minde, Askofu wa Jimbo Kuu la Moshi na mwangalizi wa jimbo hili la Kahama, mama mke wa marehemu rafiki yetu ndugu yetu Elias John Kwandikwa pamoja na familia, viongozi wote mliopo, ndugu waombolezaji wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwa niaba ya mawaziri na manaibu waziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamenituma na kwa niaba yao nianze kwa kutoa pole kwa msiba huu mkubwa kwa taifa, msiba huu mkubwa kwa familia, msiba huu mkubwa kwa Wanashinyanga, msiba huu mkubwa kwa Wanaushetu. Sisi ambaye tulifanya kazi na Elias John Kwandikwa kama waziri mwenzetu, nataka nithibitishe bila kurudia sifa yoyote na yale mema yake ambayo yamesemwa hapa na wasemaji mbalimbali kwamba yote yaliyosemwa juu ya Elias John Kwandikwa ni ya kweli, ni ya kweli, ni ya kweli kabisa. Na pengine kuwapata akina Elias wengine ikawa shida, lakini tunaamini kabisa mwenzetu huyu alitekeleza jukumu lake sawa sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya mawaziri na manaibu waziri, nikuombe utupelekee salamu za shukurani kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameshughulika toka ugonjwa mpaka kifo, lakini mpaka sasa ambapo tunaendelea kwenda kumhifadhi mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na utupelekee salamu hizo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utupelekee salamu hizi kwa Makamu wa Rais. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, tunajua ambavyo naye ameshiriki katika jambo hili gumu wakati wote. Kipekee sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kushukuru wewe tu. Mara nyingi tumezungumza juu ya hali ya mwenzetu na tulikuwa zaidi tunakuuliza wewe, ukitutuliza na kutuambia msiwe na wasiwasi. Lakini haya ndiyo yamekuwa. Tunaomba tukushukuru sana. Tumeona juhudi yako na sisi kama vijana wako umetutia faraja sana sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa namna ya pekee sana sana nimshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mnyepe, pamoja na mkuu wa majeshi na jeshi zima ambavyo wameshughulika katika msiba wa mwenzetu mpaka dakika hii. Sisi kama mawaziri, na huyu alikuwa ni mwenzetu, imetutia moyo sana sana sana. Nikushukuru sana Baba Askofu kwa mahubiri yako mazuri ambayo yametufundisha kwamba tupokee tu msiba huu, maana Mwenyezi Mungu aliyemtoa ndiye aliyepanga kuondoka kwake. Na pengine ukatusii tena tujipongeze kwa sababu amekwenda kukaa kuume kwa Baba, katika mkono wa kuume kwa Baba. Sasa sisi tumepokea kwa sababu wewe ni mwalimu wetu, na tutaendelea kuomba kwa ajili yake, na niwasihi na familia tuendelee kuomba hivyo, kwa sababu hatuna namna nyingine katika hatua ya sasa, maana Mungu ndiye anayewatoa wanadamu, lakini baadaye anaruhusu kuondoka kwao. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu waombolezaji wenzangu, sisi kama mawaziri huwa tuna manaibu mawaziri huwa tuna utaratibu wetu wa rambirambi, na tumeshafanya tulichopaswa kufanya, na wenzangu wamenituma nikabidhi familia risiti ya benki ambayo tumeweka fedha hiyo katika akaunti ya mama mfiwa. Baada ya kusema haya, Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aliyemtoa Elias Kwandikwa ndiye aliyeruhusu arudi kwake. Jina la Mungu, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.